Tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu wetu aliyewezesha hili. Aliposema nendeni mkazae mkaijaze nchi hii na vitu vyote mkavitiishe. Glory na mwenzako, nendeni mzae muijaze nchi hii na vitu vyote mvitiishe. Hilo ni la kwanza. La pili, maneno ya Mungu yanasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Glory, mtangulize Mwenyezi Mungu wako. Mungu kwanza. Mungu kwanza, na yote mengine yatawezekana. Hilo ni la pili. La tatu, maneno ya Mungu yanasema amri kuu nawapa, pendaneni. Narudia, maneno ya Mungu yanasema amri kuu nawapa, penda upendo. Upendo hautakabali, upendo haujisifu, lakini mpende jirani yako kama nafsi. Jipende wewe, mpende mume wako, wapende jirani zako, wapende wako zako na wote waliokuzunguka. Usisahau kuwapenda watoto wako, kwa sababu hicho ni kizazi chako. Amri kuu nawapa, penda neni. Upendo ukizidi katika nyumba yenu, hakika mtabarikiwa na kufanikiwa. La nne, maneno ya Mungu yanasema msiache elimu ikaenda zake, maana huyo ni uzima wenu. Msiache elimu ikaenda zake, maana huo ni nini? Ni uzima wenu. Zaeni, wakuze watoto wenu, wapeni elimu. Kizazi hiki kinahitaji elimu. Bila elimu maisha yamekufanya nini? Yanaharibika. Na mimi naamini kwa kuwa wewe Mungu alikubariki ukapata hiyo elimu uliyo nayo ambayo ndiyo mwanzo, basi wapeni watoto wenu, lakini majirani zenu, ndugu zenu, wazazi wenu, wakwe zako, mkipata elimu Mungu atawabariki. Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu awe pamoja nanyi katika maisha yenu. Hakika mtafanikiwa na mtabarikiwa. Asante.
MC Kato Kisha baby.